Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nawarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi, Baba wa viumbe vyote, aliyeumba mmea na aliyeumba malaika, akazishusha katika uzi mmea kwa kutusaidia sisi wana wa Afrika, bali sio mwingine ni simba, ni simba tena simba, mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. wenyu TALEMUWA BUZA. Leo hii hapa nimewaletea mada kiboko na nimewaletea funzo kiboko na funzo mjaraba. Huu mmea ambao mnauona hapa, huu mmea ni kivumbasi. Wacha nipe faida tatu ambayo inasaidiwa na huu mmea ambao unaitwa kivumbasi. Kivumbasi ni tiba kuanzia tawi, ua na mzizi lenyewe au shina. Kabla sijaendelea kwa masomo, nilikuwa naomba wale ambao hawaja subscribe channel, subscribe, share kwa watu wengine ili pia wajipate elimu wakiwa nyumbani, wajifunze wakiwa nyumbani. Usisahau kucomment kama tiba itakuwa imekusaidia na ulike kama umefurahia somo langu, nitafurahia kama utafanya hivyo. Haya, tuendelee kwa masomo. Hii ni mmea wa kivumbasi, utaitumia kivipi? Kwa maswala ya matatizo ya chango, utaung'oa, utachukua mzizi wake, utauchemsha, utachukua kiasi wa nusu kilo wa mzizi wa kivumbasi, utauchemsha kwa maji lita 2, utaukunywa kutwa mara 2 kwa siku kwa muda wa siku 7 au 14, tatizo lako la chango itakuwa imeisha. Kwa wale ambao wanataka kuondoa mikosi, balaa, visirani na uchawi mwilini, utauchuma huo matawi wake, utachanganya na chumvi mawe, uchanganye na mmea ambao unaitwa kivumbasi, uchanganye na tena mmea ambao unaitwa lilalila na ndinya, na utafute maji ya bahari au maji ya mto ambao unatiririka, uchanganye nao, utumie kwa kukoga mara 2 kwa siku, kutwa mara 2 kwa siku. Baada ya muda ya siku 3, kwa uwezo wa Mungu, mikosi, balaa, visirani itakuwa imeondoka mwilini. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.